Upi upepo unaoweza kufika Tanzania? Wa William Ruto au Paul Kagame? Makala imeandikwa na Jesse Kwayo na kusomwa nami Ebene Miti Mingi. Kuna upepo wa aina mbili unavuma katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mmoja ni ule uliomzidishia furaha Rais Paul Kagame ambaye katika uchaguzi mkuu uliofanyika nchini kwake Jumapili iliyopita ameibuka na ushindi wa kimbunga wa asilimia 99 na ushei. Kagame amepata idadi ya kura nyingi kuliko alizopata katika uchaguzi mkuu mwaka 2017 ambao aliibuka na asilimia 98.8. Safari hii amewaachia wapinzani wake ambao pia walikuwapo katika uchaguzi wa mwaka 2017 kura chini ya asilimia 1. Hawa ni Frank Habineza aliyepata asilimia 0.53 na Philippe Mpayimana aliyepata kura 0.32. Habineza, mwandishi wa habari wa zamani, na Mpayimana ni kama walikuwa wanamsindikiza mgombea mmoja tu katika uchaguzi huu ambao unampa Kagame muhula wa miaka mingine 7. Wakati Kagame akitabasamu kwa matokeo hayo ya uchaguzi, unaweza kuufananisha na wa Urusi ambako Vladimir Putin Machi mwaka huu katika uchaguzi naye alikuwa na ushindi wa kimbunga wa asilimia 88. Katika mfumo wa vyama vingi nchini Tanzania, Jakaya Kikwete mwaka 2005 alipata kura zaidi ya asilimia 80. Ulikuwa ni ushindi mkubwa. Upepo wa pili unaovuma katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki ni ule ambao kizazi cha Z, Gen Z ama Generation Z, kinamhenyesha Rais wa Kenya William Ruto. Upepo huu kwa wiki kadhaa sasa haujamkalia vizuri kabisa Ruto. Maelfu ya vijana wanajitokeza katika miji mikubwa ya nchi hiyo wakimshinikiza kuachia madaraka. Awali walikuwa wanamtaka aache kutia saini muswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao walisema ulikuwa ni kuwaongezea mzigo na kuendeleza anasa za wakubwa serikalini, huku vijana wakitaabika bila ajira na hali mbaya ya uchumi. Kimfanano, uhuru wa Kenya katika kupambana na kupinga kile ambacho hawakubaliani nacho unaweza kufananishwa na demokrasia halisi ya nchi za Magharibi, hasa Marekani. Ruto kwa hulka ni mtu wa mapambano, lakini tangu vijana waanze kuingia mtaani amekuwa ni kiongozi tofauti sana na wa hapo kabla. Amekataa kusaini muswada wa fedha wa mwaka 2024, amevunja baraza la mawaziri, amemfuta kazi mwanasheria mkuu wa serikali, amekubali kuachia ngazi kwa inspekta jenerali wa polisi, amefuta mambo mengi ambayo alikuwa amepanga kufanywa na serikali yake, ikiwamo kufuta hata bajeti ya ofisi ya mkewe. Ni kama Ruto amelainika. Pamoja na kulainika, vijana bado wanamng'ang'ania kooni, wanataka kumwoa. Wanyarwanda wanaonesha wana imani na Kagame. Kagame amekuwa madarakani kwa kitambo sasa. Alianza kuonja madaraka kufuatia mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ambayo yalihitimisha utawala wa Juvenal Habyarimana. Aliingia madarakani tangu Julai mwaka 1973 na kuishia mwaka 1994 baada ya kufa katika ajali ya ndege akiwa na mwenzake wa Burundi Cyprien Ntaryamira, ndege yao ilipotunguliwa wakitokea Dar es Salaam katika mazungumzo ya amani. Ukiangalia utii na ukimya wa raia wa Rwanda, ukatazama matokeo ya uchaguzi wa sasa na kile kinachoendelea nchini Kenya, ni vigumu kusema kwamba nchi hizi zipo katika jumuiko moja la Afrika Mashariki. Lakini pia ukipiga hatua moja mbele na kutafakari kuhusu Tanzania, unaweza kudhani labda tunafanana na Rwanda, nchi ya kutii mamlaka kwa gharama zozote. Ukifikiri zaidi, unaweza kudhani kwamba wale Gen Z wa Kenya labda wameazimwa kwingineko, sio raia wa Afrika Mashariki. Unaweza kuwaza vitu vingi sana, ila mwisho wa siku unapata ukinzani wa akili kwamba kiwango gani nchi za Afrika kama ilivyo Rwanda na hata Tanzania, chaguzi zake kweli zinaakisi utashi wa umma. Kwa mfano, ni kwa nini nchi nyingi za Afrika watawala wake wanang'ang'ana kuwa na mikono yao kwenye tume za uchaguzi? Ni kwa nini hazitaki tume huru za uchaguzi? Ni kwa nini hazitaki katiba ambazo zinawawajibisha isipokuwa ambazo zinatoa nguvu kubwa ya madaraka kwa watawala kuamua watakavyo? Mwaka 1989 dunia ilishuhudia ushindi wa kimbunga wa aliyekuwa rais wa Roman Nicolae Ceausescu. Ushindi wake ulikuwa kama huu wa sasa wa Kagame. Lakini miezi michache tu baada ya ushindi huo, alikutana na kile kinachofanana na Gen Z ya Kenya ya sasa. Ulikuwa ni mwisho wa utawala wake wa kuanzia mwaka 1967. Hakuna kitu cha maana kama ukweli. Ni kwa kiwango gani, kwa mfano, watu wanaotafuta madaraka ya dola wana uhakika kwamba ushindi wanaupata ni wa kweli na halali katika mazingira sawa, huru ya ushindani usiokuwa na hila? Ni kwa nini kujilisha upepo wa kusadiki kwamba kiongozi ana ridhaa ya kuongoza nchi wakati kimsingi anajua fika kwamba amebebwa na vyombo vya ulinzi na usalama? Nakumbuka kuna uchaguzi mmoja nchini Zimbabwe, mkuu wa majeshi alijitokeza na kusema kwamba jeshi halikuwa tayari kumpigia saluti rais ambaye sio Robert Mugabe, rais wa zamani wa Zimbabwe. Katika mazingira kama hayo, mtu anajiuliza, kama nia ni kutaka kiongozi fulani ashinde tu yeye, kuna haja gani kwa mfano wa kufanya uchaguzi na kupoteza rasilimali nyingi kiasi hicho, fedha na muda wa watu? Kwa nini tu nchi nyingi za Afrika zisiseme turejee katika mifumo ya zamani ya uchifu? Ingawa ushindi wa Kagame sio somo la maana sana kwa Tanzania katika kuendesha siasa za vyama vingi, labda sisi kama taifa tunapaswa kujiuliza, hivi upepo unaovuma Kenya kwa sasa unaweza kuvamia Tanzania? Je, tuna mazingira yanayoshabihiana na Kenya ambayo yanaweza kustawisha kuvuma kwa kasi kwa upepo kama wa Kenya? Ingawa sina majibu ya moja kwa moja, niseme tu, Ruto kabla ya Gen Z kuingia barabarani aliamini amedhibiti kila kitu katika nchi yake. Alikuwa na bunge, polisi, jeshi na baraza lake la mawaziri. Pia aliamini kwamba ni mjuzi sana wa siasa kwa sababu tu alishinda urais akiwa anapingwa na rais aliyekuwa anamaliza muda wake ambaye aliamua kumuunga mkono Raila Odinga. Lakini kitu ambacho Ruto alisahau ni kwamba wananchi wa nchi yoyote wana kawaida ya kuchoshwa na wizi wa mali ya umma. Wanachoshwa na serikali zinazojiendesha kwa anasa, kwa jasho la walipa kodi. Wanachoshwa na mateso yasiyoisha ya hali ngumu ya maisha na wimbi la kukosekana kabisa kwa uhakika wa mkate kwa kila mwananchi. Hali inakuwa mbaya zaidi kama kundi kubwa la wananchi, hasa vijana, linazidi kutupwa kando kwenye meza ya kunufaika na keki ya taifa lao. Kama hakuna ajira, hakuna tumaini lolote. Ni wajibu wa viongozi wa Tanzania kujiuliza, hivi sababu za Gen Z wa Kenya kuingia mitaani zinaonekana kwetu? Kuna dalili au mfanano wowote wa uendeshaji wa serikali ya Tanzania na ile ya Ruto ambayo sasa inampa wakati mgumu kujua afanye nini kupata tena imani ya watu wake? Katika uchaguzi wa mwaka juzi, Ruto alipata kura milioni 7.17 sawa na asilimia 50.49, wakati mpinzani wake Raila alipata kura milioni 6.9 sawa na asilimia 48.85. Ingawa unaweza kueleza kwamba ushindi huo ulikuwa ni mwembamba kwa mwendo aliokuwa anakwenda nao na ahadi alizokuwa amewapa Wakenya, ni dhahiri isingekuwa rahisi mtu kubashiri leo kwamba ambao wangekuja kumpa shida kiongozi huyo sio mpinzani wake wa kisiasa Raila, bali ahadi zake mwenyewe alizozivalisha jina la serikali ya mahasla. Je, sisi kuna ahadi ambazo zimeshindwa kutimizwa? Vipi bomu la ajira kwa vijana? Unaweza kuisoma makala hii kupitia tovuti ya www.themediabrains.com. Hii ni Media Brain, Dar es Salaam.